Tu kusema mi niko hivi kwa sababu nilimfuata mtu fulani na nikapata huduma kutokea mtu fulani kanisaidia, hata kama ni Mungu lakini alipitia mtu fulani. Ni vizuri sana. Na wengine wanajiita watoto wetu wa kiroho lakini hatuwafahamu. Na wengine pia wanafungua account za uongo Facebook, Instagram, sijui TikTok, kuwatapeli watu fedha, na wanasahau kwamba laana iko juu yao. Unajua kuna mtu akihubiri tu watu wanasema, ah, mbona huyu ni kama fulani, hata wewe unakataa, mbona huyu ni kama fulani, kwa sababu watu wakikaa au ukimfuata mtu mara nyingi kuna vitu huwa vinaingiliana.
Yes.
Nimeona kwa watu wa Tanzania ambao wana ukarimu, hawana haya ya kusema, ah, mimi nimekufuata sana mpaka nikaanza kuhubiri, mimi nipo hivi na hivi na hivi na hivi. Nimezaa watoto wangu wa kiroho wanajulikana, akihubiri fasi Dave, unajua ana mbegu fulani. Kuna watu wamenipigia simu juu ya Mwalimu Narcisse ambaye yupo hapa, anasema mbona anahubiri sauti yako sijue nini. Ni mtoto wangu, ana mbegu zangu, na imenipa pia baraka kwa sababu saizi ni mwalimu mkubwa sana, dunia nzima inamheshimu kwa ajili ya kile kitu, na atafika mbali sana.
Yes. Amen.
Alafu na kuna wengine wanafikiri ni mtoto wangu pia kimwili, eti tunafanana na sauti na kadhalika. Akuje wasalimu, kuja umpatie mic.
Yaani tutakuwa tumemhitaji hapa aweze kukaribia.
Nous nous approchons le docteur Narcisse, dont l'apôtre vient de témoigner comme étant l'un de ses fils, et d'ailleurs qui prête confusion par la ressemblance physique.
Nitakuwa nimempa mic kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa wakisikia sauti, wanasikia vitu vingine, wanadhani ni yeye. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Bonsoir, docteur.
Bonsoir, bonsoir, prophète.
Shalom encore.
Shalom.
Il paraît que vous parlez comme papa.
Au fait, je l'ai toujours dit, c'est une grâce et c'est un privilège lorsqu'un fils reflète les marques et les empreintes du Père.
Oui. Je suis un peu désolé, et même la ressemblance et même la manière de sourire. Je crois qu'ils ont raison.
Oui, au fait, on a accepté tout parce que ça, c'est un mystère de Dieu.
Oui. Amen.
Et Dieu sait, dans sa préscience, tracer les choses. Il savait qu'un jour, je serais non seulement son fils spirituel, mais que je présagerai ses empreintes corporelles.
Oui. Vraiment.
Et cela, c'est vraiment un honneur et un privilège.
En tout cas, merci. J'aurais une dernière question avant de passer au Swahili.
Oui.
Comment vous sentez-vous être fils de l'apôtre Gabriel? Privilège, travail ou devoir?
Au fait, d'abord, c'est un devoir.
Ah, vraiment?
Lorsqu'on est fils, on doit savoir non seulement lever l'étendard du Père, mais aussi savoir que c'est une obligation de répondre au devoir qui nous est dû pour que nous puissions vraiment défendre ces noms-là.
Oui.
Parce que lorsque vous êtes fils d'un grand nom comme ça, vous devez savoir que c'est une très lourde charge.
Oui.
Et vous êtes obligé de beaucoup travailler, comme vous venez de l'évoquer, beaucoup travailler, mais aussi vous discipliner pour ne pas ternir et salir et tordre, surtout son nom.
Oui. Vraiment. Salir, oui, la réputation, le nom de l'apôtre.
Oui, oui, c'est ça.
Merci, Papa Innocent. Le docteur est là pour vous aussi.
Effectivement, bien sûr. Voilà, donc nous allons continuer. Mwalimu, nitakuwa nimezungumzia hivyo, labda wengi watakuwa wamesikia daktari, watasema ya kwamba ni daktari ambaye amekuwa akifanyisha operation ama vitu vingine kiuganga, lakini pia nitakuwa nimeweka mwangaza ni daktari wa neno, na watu wengi wanapokuwa wamekusikia wanasema huyu ni baba ambaye amekuwa akizungumza, na kiukweli kukuangalia umbo atakuwa amesema ni yeye.
Ndiyo.
Labda utakuwa umetoa razi kwa hii, lakini sijue imekuwaje.
Ni kama vile nimemaliza zungumza na Nabii Dev. Kwanza ni baraka kubwa wakati mwana anawakilisha baba na anaonesha alama na chapa za baba. So unaona hata Kristo mengi ambayo alikuwa anafanya alisema kwa jina la baba, na Mungu amefanya niwe katikati ya wana wa mtume. Hii inanipatia heshima kubwa sana na ni baraka kubwa sana. Kila leo najisikia vizuri sana wakati watu wanasema hivi, na sisikia oga hata aibu ya kusema ni baba yangu. Hata wengine kwa mtandao wanaponiuliza, je, ni ndugu yako? Nasema si ndugu, ni mzazi wangu.
Na kwa hiyo wale ambao wamekuwa na mchanganyiko, je, ni mzazi kiroho tu ama kimwili pia? Vyote ni mzazi tu.
Na hii unapokuwa mtoto wa Mtume Gabriel Tikiko, unajisikiaje wewe mwenyewe hata wakati umeingia kwenye Injili?
Unajua popote pale, hata kama wengine wanatumia jina ya baba kwa kuharibu na kutaka kumchafua, lakini sisi jina hii imekuwa funguo sana. Funguo sana, sababu kuna mahali pengine tumefika tulikuwa tujulikane, lakini kwa kujua tu ni mwana wa baba mtume, hii wakatupatia heshima ambazo hawangetupatia kamwe. Hasa wakati wote ule tunajisikia tu ni furaha, na namshukuru Mungu kabisa kuwa miongoni mwa wana walio katika agano ya Mtume Gabriel Tikiko.
Alafu tuzungumzie, itakuwa ni jukumu ama ni kitu gani wakati umekuwa mtoto wa mtume?
Nikiwa mtoto wa mtume, kwanza ni jukumu kubwa sana, sababu Mtume Gabriel si muhubiri tu kama wahubiri, lakini ni mhubiri ambaye analeta heshima ya Mungu ulimwenguni pote.
Yes.
Sasa ukishakuwa katika kivuli ya huduma yake, lazima ujue una jukumu kubwa sana, sababu ukifanya vibaya ni yeye watasema mbaya. Angalia, amemzaa mtoto ambaye anakuwa mguruguru. Sasa lazima tujiweke taratibu ili tusiharibu ushuhuda wake.
Aya, labda utakuwa umekumbusha kuna wengine wanajua Daktari Narcisse lakini bado hawajui jina lote mzima ni nani.
Kwa majina naitwa Narcisse Lukogo Abraham, lakini ukiongeza Tikiko sio tatizo. Ndio.
Asante, acha ningetoa ushuhuda. Unajua kuna nafasi ameenda ubiri, nilimtuma nafasi ambapo nilitakiwa kufika, lakini walipomsikia mara moja mara pili wakanambia umeshafika.
Yes.
Usije tena. Kwa sababu pia hata akihubiri kuna vitu mimi mwenyewe nashangaa. Kwa sababu unajua kila mara unapopata mbegu za baba pia una zako.
Amen. Mm-hmm. Ndio.
Ndio maana mtoto huwa ana nguvu sana. Kwa hiyo jamaa akiona mafunuo akifundisha unaelewa, jamaa atoe mafunuo wapi? Unaelewa kwamba ni mtu anakaa kwenye kisima, na zaidi pia mafundisho ana heshima na ana karama miujiza.
Amen. Amen.
Pia amenishinda kwa sababu anajua kuimba. Mimi nikiimba hapa watu wanakimbia. Ana neema ya kipekee. Nina watoto wengi wa kiroho na wanaojulikana.
Ndio.
Kuna wale mimi najua
Mm-hmm.
wengi sana, siwezi kusema jina kwa sababu nikisema jina ya huyu atasema mbona hujanitaja. Ni wengi sana wa kiroho, na kuna watoto wengi wengine wa kiroho ninao ni mapasta wakubwa wakubwa tu, ni watoto wangu lakini hawakubali.
Mm-hmm.
Lakini wao wanajua vizuri kwamba huyu ndio baba, na siwezi kuwakaza wakubali, lakini wanajua vizuri. Na pia kuna wauongo wengine ambao hatujui, wanasema sema hivyo.
Ndio.
Sijatafuta mtoto wa kiroho, lakini Mungu amewaleta mahali kuna mbegu, kuna uzazi.
Amen.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa ajili ya dokta ataenda mbali sana sana.
Amen.
Sina haya ya kushuhudia, nimesikia Mungu amempanua kihuduma na atampanua zaidi.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo anataka kumwalika, si anamwalika tu.
Bila shida.
Kuna watu wamenipigia simu watampata namna gani? Ndio huyu hapa. Kwa njia hii
Tayari wamemuona tayari na muda wote ule.
anaweza akapatikana. Sawa, mbarikiwe sana.
Amen.
Merci beaucoup.
Yeah.
Merci beaucoup, Docteur Narcisse, de pouvoir participer à cette interview. Merci à très cher papa. Que Dieu vous bénisse pour ce travail.
Merci beaucoup aussi.
Je remets le micro au directeur de ce programme.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci beaucoup chers téléspectateurs, tutakuwa tumehitimisha kipindi hiki. Ni kwa sababu tulianza katika lugha la Kiswahili, ni sharti tuweze kuhitimisha katika lugha la Kiswahili. Nyinyi wote ambao mmekuwa mkitufuata, tunawashukuru sana. Muendelee kubaki chonjo ya redio zenu, chonjo ya TV, pia kwenye mitandao ya kijamii, gawa kwa wengine, maana pia wana haja na unaweza kushare pia, itakuwa ya lazima sana.